Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba mafuriko na mvua kubwa nchini humo yamesababisha vifo vya takriban watu 70 tangu katikati ya mwezi Machi, kulingana na msemaji wa serikali, mara mbili ya ile iliyoripotiwa mapema wiki hii. Kenya na mataifa mengine katika ukanda wa Afrika Mashariki, eneo ambalo linaweza kukabiliwa na mabadiliko ya hali ya hewa, yamekumbwa na mvua kali katika wiki za hivi karibuni. Hesabu rasmi za Wakenya wenzao ambao kwa majuto wamepoteza maisha yao kutokana na hali ya mafuriko sasa imefikia 70. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema mnamo Ijumaa baada ya mvua kubwa kuua watu 32 katika mji mkuu wa nchi hiyo Nairobi. Watu 15 waliuawa katika eneo la bonde la Ufa, serikali pia ilisema katika ripoti ya Ijumaa kufuatia mkutano wa kamati ya kukabiliana na majanga nchini Kenya. Zaidi ya watu 120,000 wamekimbia makazi yao kutokana na mafuriko hayo, ripoti hiyo ilisema, huku wengine 22 wakijeruhiwa na 8 kuripotiwa kutoweka. Serikali ya Kenya imependekeza shilingi bilioni 3.3 za Kenya sawa na dola za Kimarekani milioni 24.5 kwa ajili ya majibu ya awali ya dharura ambayo ni pamoja na kukarabati miundombinu, nyumba za dharura na usaidizi wa chakula. Shule 64 za umma jijini Nairobi, karibu theluthi moja ya jumla ya idadi katika mji mkuu, zimeathiriwa pakubwa na mafuriko, alisema Belio Kipsang, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua alisema kuwa shule zitafunguliwa kama ilivyoratibiwa kufuatia likizo za katikati mwa muhula mwezi huu. Wakenya wameonywa kuwa macho huku kukiwa na utabiri wa mvua kubwa zaidi kote nchini katika siku zijazo, huku mvua za masika zikiukumba ukanda wa Afrika Mashariki. Mafuriko hayo yamechangiwa na hali ya hewa ya El Nino, mtindo wa hali ya hewa unaotokea kiasili unaohusishwa na ongezeko la joto duniani kote. El Nino inaweza kusababisha ukame katika baadhi ya maeneo ya dunia na mvua kubwa mahali pengine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.